Shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF limeviomba vituo vya kuendeleza soka la vijana kuzingatia mafunzo ya soka kwa watoto ili kuzalisha wachezaji kwa ajili ya timu za watoto za vijana. Akizungumza baada ya kutembelea kituo cha soka cha Magnet jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa mashindano Salum Madadi amesema watoto wakifundishwa soka wakiwa wadogo watasaidia kukua kwa mchezo huo nchini. Kauli iliyoungwa mkono na mwenyekiti wa kituo cha Magnet na katibu wa baraza la michezo Neema Msita.
Ni programu ambayo kusema kweli hatutakiwi kuiacha au kuizembea zembea tu. Kwa hiyo wadau wakuu, vyama vya mpira vya mikoa na maskuli na hawa wanaoendesha vituo wasiruke tu kwenye under 12, tujikite kwenye watoto hawa.
Kuna kazi ilianza kufanyika, kuna ligi ya under 17 imekuwa ikifanyika ya Tanzania Football Federation, lakini pia kuna ligi ya daraja ya 4 ambayo ilikuwa inachukua vijana wa chini ya umri wa miaka 17. Kwa hiyo ni mwanzo fulani upo, lakini nafikiri ili tuweze ku catch up na wenzetu inabidi nguvu zaidi iweze kuongezeka, lakini pia tuweze kufanya na huku chini kwenye 15, kwenye 13, kwenye under 11. Ni muhimu sana kuweza kuona kitu kama hicho.
Kwa sisi tutakuwa tunaweka efforts kuhakikisha kwanza maeneo ya wazi yanapatikana, lakini pia kuhakikisha kuendelea kushawishi wazazi waruhusu watoto waje kwenye program kama hizi, lakini kuendelea kushikana na hao wadau binafsi ambao wanajitolea kufanya program kama hizi, kushirikiana nao na kusaidiana nao.
Michuano ya gofu kuwania kombe mkuu wa majeshi yanaendelea kwenye viwanja vya Lugalo jijini Dar es Salaam, yametajwa kuendeleza mchezo huo nchini. Wakizungumza wakati wa mashindano hayo, afisa habari wa klabu ya gofu ya Lugalo Selemani Semunyu amesema mashindano ya mwaka huu yamekuwa na ushindani mkubwa, kauli iliyoungwa mkono na wachezaji walioshiriki michuano hiyo.
Jeshi linatoa mchango kwenye michezo mbalimbali. Kwa hii ni nafasi ambayo inaonyesha kwamba hata mchezo huu ambao watu wengine hawaupi kipaumbele, lakini jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania linatoa kipaumbele. Na mlezi wa klabu ndio kombe lake. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anakuja kuona maendeleo ya mchezo wa gofu ambao yeye kama mkuu ambaye mwamvuli wake ndio unatufanya sisi wengine tuendeleze, anaangalia performance. Pengine mwaka jana mashindano yangu yalikuwa hivi, mashindano yangu yalikuwa hivi. Kwa hapa pengine nirekebishe hichi, pengine niongeze nguvu hiki, nifanye hiki. Na kwa sababu tunatambua kabisa mchango wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwenye michezo ni mkubwa.
Kiukweli ushindani ulikuwa mkubwa kwa sababu kila anayekuja anataka kushinda, kila anayekuja anataka kushinda. Kwa hiyo kila mtu alijipanga vile ambavyo yeye aliona amejipanga. Kwa hiyo ni mbinu tu ambazo za kawaida ambazo chache ni ambazo niweza kuwazidi, lakini pia kingine bado tena narudi tena pale pale kwamba Mungu aliandika hii niwe mshindi.
Tuongeze bidii ili tuje gofu kwa wingi.
Ushindani ni mgumu, mpambano ni mgumu kwa sababu kila mtu amejiandaa kwa namna moja au nyingine na kila mtu amejiandaa vizuri. Lakini tunamshukuru Mungu, uwanja ni mzuri, mazingira ni mazuri, lakini kuna changamoto tu kwamba sasa hivi ni it's very dry, pamekauka. Yeah.
Shirikisho la riadha nchini limeziomba kampuni mbalimbali kuwekeza kwenye mchezo wa riadha kwa kuwapa udhamini wanariadha ili waweze kufanya vyema kwenye mashindano mbalimbali ya riadha duniani. Wakizungumza na waandishi wa habari wakati wa kukabidhi hati za viwanja kwa wanariadha waliofanya vyema kwenye mbio hizo, Rais wa chama cha riadha nchini John Barry amesema wanariadha waungwe mkono kwa kupewa ufadhili mbalimbali ili wafanye vyema kwenye mashindano ya ndani na nje ya nchi, huku wanariadha hao wakifurahia kutimiziwa ahadi zao.
Wachezaji wetu sasa waweze kuwa wanaamini kwamba kweli vitu vinavyosemwa kwamba vinafanyika na vinatendeka na vipo. Na ndio maana leo sasa muda mfupi tunashuhudia kwamba vijana wetu wanakabidhiwa zawadi zao za viwanja huko Kigamboni.
Nina furaha kwa sababu sikutegemea kwa kitu kama hichi, alafu pia ni mara ya kwanza kwa wanariadha wa Tanzania. Tunawashukuru kwa kuendelea kutusapoti sisi wanariadha, na tunaomba pia waendelee kuwasapoti wachezaji wengine.
Niwashukuru na kuwahamasisha kwamba muendelee kutupa sapoti sisi vijana ambao tunachipukia katika riadha, na niseme tu kwamba muendelee kuongeza juhudi zenu kutupa sapoti na kutuongezea zaidi na zaidi mwakani, zaidi ya hapa mlikofikia.
Wasanii wa filamu wamehimizwa kupeleka kazi zao ili ziweze kugombania tuzo za msimu wa mwaka 2022.
ambazo zimetaja zitakuwa na upinzani mkubwa kwa msimu huu. Katibu mkuu wa bodi ya filamu Kiago Kilonzo amesema tuzo za mwaka huu zitakuwa na ushindani mkubwa na kuwataka wasanii kupeleka kazi zao ili zishindanishwe, huku msanii Godliver akisema amejipanga kunyakua tuzo nyingi kuliko tuzo za mwaka jana.
Washiriki nawaambia kwamba ni jambo lao, washiriki walipende, ni mtoto wao, it's their baby. Mtoto wako ukimlaani, mwisho wa siku hasara kwa nani? Kwa hiyo washiriki waingie kwa wingi, wapiganie kuwa nominated. Hilo ndilo kubwa. Kupata tuzo, ile trophy kukabidhiwa pale, hilo ni jambo jingine, lakini kuwa nominated tayari katika eneo hili la sanaa na filamu hiyo ni hatua kubwa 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 sana. Kwa mimi washiriki nasema tu kwamba hebu waingie kwa wingi. Wale wachache ambao hawakupata tuzo mwaka jana isiwakatishe tamaa. Ni kinyang'anyiro, so long as umekuwa nominated wewe tayari ni mshindi. Yule ambaye amepata tuzo amekabidhiwa, sasa ile hatua nyingine ambayo si wengi ambao wanafika kule.
Tuzo tu kwanza ni motisha mojawapo, na kwa vile mwanzo zilikuwa zinaanza, basi watu wakawa wengi wame hesitate kunani, wamesita kushiriki, kuangalia hiki kitu kwani kikoje, hiki kitu kitafika wapi. Kwa hiyo sasa hivi washaona okay, zilifanyika, watu kweli wakapokea tuzo, zawadi kweli zikatoka, fursa kweli zikatoka. Kwa hiyo watu obviously wengi wataleta kazi, na kuanzia pale walivyoona tuzo zimetolewa nyingi kwa watu fulani fulani tu, lazima kama mtu kweli una mapenzi na kazi na maarifa yako yako vizuri, lazima ukitoka pale unaenda kufunga mkaja sasa ukafanye kazi ya maana kumpita yule aliyechukua kipindi kile. Kwa hiyo lazima, mimi nina imani kwamba kazi zitaingia nyingi zaidi na ushindani utakuwa mkubwa zaidi kutokana na kwamba watu wameona kilichofanyika last year, kwa hiyo wanataka na wao mwaka huu wawe sehemu ya hili tukio.
Na serikali za Tanzania na India zimehimizwa kushirikiana kuzisambaza tamaduni zao kwenye shule za msingi na sekondari ili kusaidia kuzilinda na kuziendeleza kwa faida ya mataifa hayo mawili. Wakizungumza wakati wa kufunga semina ya siku mbili iliyolenga kufanya tathmini ya ushirikiano baada ya miaka 60 ya ushirikiano, mtendaji mkuu wa TASUBI Dr. Herbert Makoye na katibu mkuu wa BASATA Dr. Kedmon Mapana wamesema ushirikiano wa kiutamaduni kati ya mataifa hayo mawili ufundishwe hadi mashuleni ili kupambana na utandawazi.
Pia hata masomo ya sanaa na utamaduni vijana wamepata udhamini wa kwenda kusoma huko India. Lakini pia mmesikia kuna mahusiano, kuna wasanii wetu kwa mfano huwa wanaalikwa India, lakini pia kuna wasanii kutoka India wanaalikwa kuja hapa.
Sisi kama Tanzania na sisi kama India tunasema tuna mila na desturi zetu nyingi, tuna ngoma nyingi zinazotutawala, lakini sasa tunavyosema kwamba mashuleni kwa mfano tusisahau kwamba pia tulete ngoma zetu, tulete mila na desturi zetu. Tunavyofanya matamasha tusisahau kwamba matamasha haya pia mila na desturi zetu tuweze kuzipa kipaumbele.
Interaction between the sports and artist groups. We also found that we have a very strong alumni association, the Tanzanian students who went to India for studies.
Mimi ni John Matias.